Okay, mtazamaji wa Stein TV, kama tunavyojua leo ni siku ya Ijumaa, weekend tunaianza namna hiyo. Bana, karibu sana kwenye masuala ya kiburudani. Tayari nimetembelewa na msanii katika studio za Stein TV, utayajua mengi. Sasa hapa hajitambulishe. Unaitwa nani pia?
Bwana naitwa Jay Boy Raisania all the way from Bukoba, Tanzania.
Kutokea Bukoba, Tanzania, Jay Boy. Karibu sana kwanza ndani ya studio za Stein TV hapa Bukoba.
Asante sana.
Jay Boy ni nani?
Jay Boy ni msanii, of course, yeah.
Jay Boy, ile last day niliona ulikuwa una perform jukwaa fulani. Sasa watu wengi wakaanza kujaji kwa nini Jay Boy sio msanii wa kwenda kuperform zile unaimbisha ili kupanda stejini, kupanda ile ya nguvu, sana sana unapiga karaoke. Karaoke zinalipa.
Of course, kwa sababu ukija kuangalia kwa mtu ambaye hafahamu karaoke ni nini, nadhani akiingia kwenye karaoke ndo atajua maana ya karaoke.
Sasa tumeona wasanii wengi hapa mkoani Kagera jinsi wanavyopiga karaoke, lakini pia kwa upande wako ni tofauti kabisa. Ni kitu gani cha utofauti ambacho wewe Jay Boy unacho? Kama tunavyojua Jay Boy, wewe umetembea sehemu kubwa sana. Kitu gani cha kitofauti ambacho unacho wao hawana?
Utofauti kwenye karaoke. Karaoke ujue ni kitu kimoja tu, ni kuimba nyimbo, yani zile Throwback Thursday, TBT wanaita.
Nyimbo za kitambo
Yeah, zote za kitambo, zote kali, zote zilizotamba.
ambazo zimeiti.
Yeah, of course. Kwa hiyo karaoke kujitofautisha na watu wengine ni kuwa unatafuta kitu ambacho watu wengine hawafanyi. Yani mfano kama kuna nyimbo, kuna biti zake zile ukienda kudownload wanakuuliza are you sure? Hizo ndizo tunazoimba sisi. Yeah.
Una uhakika unachokifanya?
Of course, una uhakika utaenda kuimba hii biti.
Sasa Jay Boy, tumeona wasanii wengi wanaamini kwamba ile kwenda kuperform stejini kwa nguvu sana, wanaamini hiyo ndio sehemu pekee ya msanii kuweza kutoboa kwa haraka zaidi. Lakini tumeona wewe nguvu zako umewekeza kwenye karaoke. Kule kuna siri gani ambayo imejificha chini ya kapeti unaiona, wengine hawaioni?
Kwanza ngoja nikwambie kitu. Yaani ipo hivi. Mi haimaanishi kwamba naimba karaoke kwa nitaimba karaoke maisha yangu yote, hapana. Yaani kule kwenye karaoke tupo tu kwa target. Kwa target kwamba unaimba kule kwa sababu of course kule tukiimba tunalipwa, unalipwa hela uliyokubaliana nayo, wewe ulioridhia kabisa unalipwa. Kwa hiyo ni tofauti na wasanii ambao wapo hapa mkoani wanaorekodi nyimbo na kupandisha online, sawa, na kupandisha kwenye digital platform. Hawapati faida yoyote.
Sasa Jay Boy, wewe sio mtu wa kuposti nyimbo zako, sawa?
Yaani ni vigumu sana.
Sasa kwa nini watu mashabiki zako wanaona vipi kile kitu ambacho unacho? Akienda kumsearch Jay Boy kama ana perform karaoke, anaenda kumsearch YouTube, hamkuti Jay Boy. Sasa kitu gani ambacho unadhania kama shabiki yako akienda kukusearch na asikukute yeye haikuathiri pia?
Ukisearch unanikuta.
Lakini sasa nyimbo ambazo tunasikia wanapiga kwenye karaoke bali na hapa, yani unakuta nyimbo, kuna nyimbo chache sana, nyingine ukiweka ukija kuangalia asubuhi tayari imeshashuka. Kwa nini?
Kusema na nyimbo chache ni kweli, na nyimbo chache, lakini ukinisearch unanipata.
Mbali na kukupata, kuna ile tupe siri kidogo, unakuwa unaweka nyimbo live kwenye digital platforms, lakini baada ya hapo ndani ya muda unakuta ile nyimbo tayari haipo. Kitu gani ambacho Jay Boy?
Unajua mimi kitu ninachoogopa ni labda Mungu amenisaidia nimekuwa mkubwa tayari. Zile watu wanakutafuta wanaona ulipoanzia yani na sasa hivi ulipo kama vile umeaso sana yani. Umeaso sana. Kwa hiyo mimi nataka mtu anaponitafuta anapomjua Jay Boy, yani amjue tayari Jay Boy ana kitu. Yani sitaki wanikute bado niko loko sana, eti bado najitafuta kweli yani. Wakati ukija kuangalia sasa mimi sasa hivi nipandishe nyimbo ambayo naimba kawaida, naweza? Siwezi, lazima nipandishe nyimbo ambayo tayari ina quality nzuri, vifaa vizuri hivyo yani.
Jay Boy, mbali na kuja hapa mkoani pia ulikuwa da. Da kule kuna wasanii kibao, wasanii ambao wanafanya muziki kama kwako, wanaopiga karaoke. Vipi skendo ya connection iko vipi?
Connection zipo. Connection zipo na hiyo ipo wazi, connection zipo. Lakini pia connection inatokana na unavyofanya kitu kizuri. So connection itakuja eti kisa wewe ni msanii ndio upate connection. Unapofanya kitu kizuri. Pia nilikutana na producer mmoja anaitwa Ramda. Ramda ndiye alinitengenezea nyimbo yangu ya Mtima, ipo online, ukisearch Jay Boy Mtima unaiona.
Sasa Jay Boy, mbali na nyimbo zako zote ambazo kwanza tuanzie kwenye karaoke ambapo wewe kule ndo umekufa na kuoza. Karaoke kule tumeona unakuwa una perform nyimbo mbalimbali, lakini kuna nyimbo unakuwa unaiperform watu wanakuwa na amsha amsha. Ni nyimbo gani ambayo unasema bwana, hii nikisimama watu lazima wakubali? Alafu baada ya kuitaja tupitishe kidogo.
Labda nikwambie kitu. Yaani mimi nyimbo yoyote ile nikiimba Kwa sababu mimi naimba nyimbo kali, naimba nyimbo zilizopendwa, zinazopendwa, ambazo bado ni kali, zinapendwa, zina hit. Kwa hiyo kama nyimbo zina hit, zina hit kwa hao hao watu naoimbia. Of course nyimbo yoyote ile naoimba inakuwa iko juu sana.
Sasa kuna nyimbo fulani hivi ya Kiingereza ulikuwa ukumbi fulani japo si utaji, uliperform nyimbo fulani ya Kiingereza watu wakawa wamefurahi. Sasa tupitishe angalau nyimbo yote ya Kiingereza ambayo unaijua kwa ufupi, si kidogo tu enjoy pia ile ya kapela nini
Ukisema naijua
yote ile unaona kwamba itakuwa ni
ukisema naijua kwa sababu mimi nyimbo nyingi sana nimekariri. Unajua maana karaoke inabidi uwe na nyimbo nyingi sana kichwani. Unaweza ukakariri nyimbo tano, utakuwa unaziimba kila sehemu, kila sehemu nyimbo tano atakuchoka. Kwa hiyo nyimbo za Kiingereza zipo nyingi. Imbie yoyote.
basi chagua ambayo ni kali. Japo zote wewe unaona ni kali, chagua ambayo ni kali zaidi.
Kuna hii hapa. Sunta kusema na love emoji into your fishone. Bidi heavy lowoga, July ni pet. Albert some boxes you guys share with me. Wache kuvizi tuishi nami. Kifungu kutoreko pyusisupai kwage. Vitungu tutwane ngozi huchi hujonyesha. Si Valentine's ni kwike hakas pale ha TV. That's my worry and it must be me.
Bana wewe Jay Boy una balaa. Sasa Jay Boy, unamwambiaje mtazamaji wa Stein TV baada ya kutazama this time around? Neno la mwisho unamwambiaje mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi? Ujumbe kwake, anakupataje?
Okay, bwana mimi naitwa Jay Bwai. Pia nawapenda sana wote mnanitazama. Of course mimi ni msanii bado najitafuta. Pia nahitaji support yao kubwa. Lakini kwa sasa hizi nyimbo ambazo zipo online, zipo nyimbo mbili tu. Ipo Mtima, ipo na Serious. Serious nimeimba na nani?
That's music, yeah.
Kanito Nice Music. Kwa hiyo mimi nawapenda sana hivyo yani.
Okay. Asante sana Jay Boy.
Asante.
Karibu tena ndani ya studio za Stein TV.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Stein TV, huyo ni Jay Boy amekuburudisha kidogo, akapela zimetembea, karaoke imetembea live. Mimi naitwa Jay Brand, sio mwanangu Prix Mafuto nyuma ya kamera. Wagwan.